Onekana sare tena, sare ya saba.
Wanadai kipindi cha kwanza bila Chama, kipindi cha pili na Chama. Chama alikuja akatengeneza nafasi nyingi. Wanadai kwamba kocha alimweka Chama benchi, lakini sasa mashabiki mmepiga kelele sana kwamba Chama asiweke benchi. Ni sahihi Chama kutoweka benchi?
Yaani unajua Chama ni mchezaji ambaye ametokoa kwenye mechi nyingi sana. Yaani mimi sijaelewa, ila tuache masiala mwanangu, mganga wa Saido nikimpata mimi. Mganga wa Saido nikimpata mimi, Tanzania naikamata mkononi. Mwanangu mimi sioni kinachosababisha Saido anakuwa anaanza. Hana quality, yani Saido hana quality ya kumweka Phili benchi, hana quality ya kumweka Chama benchi, lakini kila kocha anayekuja anamwanzisha. Mwanangu ni ushirikina. Hawa wazee kwenye timu tuwaondoe. Hawa ndio wasababisha timu inakuwa na matokeo mabovu. Hawa wazee washirikina wachawi wachawi hawa tuachane nao.
Kina nani hao?
Si ndio huyu Saido kila mechi anapangwa, yeye ana mpira gani ule mzee wa watu? Kila mechi, kila mechi first 11.
Lakini mashabiki mmekuwa mkilia sana, mmesema Manula amechoka, mkaeka Israeli. Mwisho wa siku Israeli naye mkasema atoke arudi tena Kapombe.
Yaani iko hivi, hakuna cha afadhali, lakini kwa Saido wanaokaa benchi ni bora kuliko yeye. Mimi nalalamikaga sana pale mbele. Ule ukuta, yani pale mbele Chama awepo, Phili aanze, Baleke aanze. Ushanielewa? Saido akae sabu, winga akae labda Miquissone na Kibu. Lakini wale watatu pale mbele 10 na 9 na 8 wakae wale watu watatu. Chama, Phili na Baleke. Tunatoka pale chote kitu, wale watu wana kitu, lakini Saido mwanangu wale washirikina wale watu.
Turudi kwenye mechi ya leo. Yanga walimuita National Ahli, walimuita National Unga. Kilichomkuta ni sahihi, ni kipimo sahihi kwa Yanga leo?
Al Ahly amebadilika sana. So Al Ahly watu waliomzoea. Amecheza dakika 90, amekimbia dakika 90. Al Ahly alivyocheza na Simba alikuwa anakaa nyuma. Na ukiangalia hata leo refa mimi nalia na refa. Refa kawaua sana Yanga. Kawaua sana. Sana. Yaani sana sana. Alafu kingine nalia na bodi ya ligi. Mapumziko ni mengi. Unajua Al Ahly kacheza mechi siku mbili zilizopita, leo anarudi tena uwanjani. Unanielewa vizuri? Kacheza mechi afu leo karudi tena. Sisi timu yetu mara mwisho kucheza lini? Kama wiki moja na nusu wachezaji wanacheza gym mazoezi, gym mechi fitness wanaipataje? Kwa hiyo mimi nadhani bodi ya ligi wabadilishe ratiba, timu ziendelee na mechi kama kawaida, wapate mechi fitness. Hivi tunajiua wenyewe.
Lakini mashabiki wa Yanga kama ulikuwa uwanjani uliona walikuwa wanalalamika kwa Aziz Ki, Azizi atoke, lakini kocha alimwacha Azizi akamtoa Max.
Mwanangu sikiliza, kawaida ya mashabiki, kawaida ya shabiki wengi wana mihemko. Ushanielewa? Mashabiki sisi tuna mihemko. Ila ni baadhi ya watu wanajua mpira. Ushanielewa? Mimi naamini kabisa Aziz Ki alideserve kucheza dakika 90 kwa sababu ni mchezaji mwenye quality na ana uwezo wa kubadilisha mpira na kupata matokeo dakika yoyote.
Bwana, nikushukuru sana.
Haina mbaya kaka.